Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, leo ni siku ya tatu tumo katika kuelezea hii Surat Al Hashr, sura baada ya juzu 28 baada ya Surat Al-Mujadila. Na sura hii katika musabbihat kama tulivyosema, sura saba zenye kuanza kwa sabaha na yusabbihu na sabbih na subhana, namna nne. Hii moja katika hizi, na zinakwenda sambamba na Surat Al Hashr, Surat Al-Hadid iliyokuja hivyo hivyo sabaha lillahi, na hii pia sabaha lillahi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitabi min diyarihim li awwalil hashr. Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Aya mbili hizi. Aya mwanzo ayatu tasbih, kama ilivyo desturi ya sura nyingi, subhana alladhi asra yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Al-Hadid ilikuwa sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Sura hii sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, imeongezeka wa ma fi al-ard, kule yote kwa pamoja, ma fi samawati wal ard, yote vinamsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa. Hapa kila moja peke yake, pekee kwa pekee, wallahu a'lam. Taban sabaha lillahi ma fi samawati peke yake wanamsabih, wa ma fi al-ardh, na katika ardhi vinamsabih. Kila kitu vyenye uhai, visivyokuwa na uhai, hakuna kitu kilichoumbwa ila kinamsabih Mwenyezi Mungu. Basi binadamu tu aliopewa akili na ikhtiyar kuchagua na kuoneshwa hidaya, yeye wako wanamsabih na wako wasiojali. Naam, lakini viumbe vyote vingine vimekalifishwa kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapokuja kueleza sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, hii peke yake na peke yake, lakini kwa ujumla ma fi samawati wal ardi. Na aya nyingine inasema nini? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma, wa ma bainahuma, ni vyake yeye vyote, ikiwa vyake yeye, kwa hivyo visimtakase. Lahu ni vyake, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma, na baina mbingu na ardhi. Wacha hivyo tu, wa ma tahta thara, na chini ya ardhi pia. Kwa hivyo sehemu zote zimetajwa katika sura Taha hiyo. Kwa hivyo hapa sabaha lillahi vinamsabihi na kumtakasa lillahi. Kwani sije kwa sabaha Allahu, sabaha Allah, wamemsabiha Allah, la, lillahi khudu'an lillah, kwa ajili ya khudhu' na unyenyekevu kwa ajili ya Allah. Yani ina maana inaleta maana zaidi ya nini, ya ile uzito wa tasbihi kutokana na kiumbe hichi. Kila kiumbe kinachomsabihi sabaha min ajli la bas, na si kwa wengine, na khudu'an lillah, kwa ajili ya unyenyekevu kwa ajili ya Allah. Sabaha Allah ingeweza kuwa sahihi, lesh sawa sawa, inamsabihi, kama ilivyokuja yusabihunahu, bimaana yusabihuna Allah, yusabihunahu. Kwa hivyo hapa sabaha lillahi inaleta uzito zaidi, kwa kuwepo lamu.
Min ajli sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vilivyokuwemo mbinguni na vilivyokuwemo katika ardhi. Wa huwa al-azizu al-hakim. Al-izza wal-hikma katika sifa mbili za Mwenyezi Mungu, min sifati llah, min asma'i llahi al-husna, al-izzatu wal-hikma. Azza fahakam, kama alivyosema bedui mmoja, utukufu wake umemfanya aweze kuhukumu na kutumia hikma zake katika kila jambo. Subhanallah, wa huwa al-aziz hakim. Sasa tukitazama hii aya ya pili imeanza kwa huwa alladhi. Tasimama hapa kidogo kuelezea, lakini wacha tuchukue maana ya ujumla, halafu tena tutapitia kidogo kidogo. Anaposema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru, huwa yeye, alladhi ambaye, akhraja amewatoa, alladhina kafaru, wale waliokufuru, min ahli alkitabi, kutokana na watu wa vitabu, miongoni mwa watu wa vitabu wametoa vipi? Min, kutokana na diarihim, majumbani mwao. Ametoa unatoa majumbani mwao, katika nyumba zao, liawali lhashr, wakati wa hashri ya mwanzo, wakati wa uhamisho wa mwanzo. Li hapa ina dalala yake, tutaelezea inshallah. Li awali, kwa nini kuja li awali hashr inshallah. Ma dhanantum an yakhruju, hamkudhani kuwa watatoka. Wadhannu, na wao pia, wadhannu, wakadhani, annahum, ya kwamba wao, mani'atuhum husunuhum ya kwamba wao ngome zao zitawalinda. Husunun mani'a tamna'u aladu min ad-dukhul, mwenye husun, hisn, ngome, mani'an shani'an, yani yenye nguvu za kuzuia kinachotoka nje, ikawa wamejikinga, wako katika ulinzi na katika salama ndani. Mani'atuhum husunuhum, walifikiri yamna'u, yani anazuia, anakataza, inazuia man'a, yurkhus, kampa ruhusa, yamna, yani na hampi ruhusa, yani anamzuia, anakataa. Kwa hivyo hapa ikija mani'atuhum husunuhum, walihisi kwamba nguzo ni ngome zao zitazuia waliokuwa nje wasiweze kuingia ndani, zitawalinda kwa ufupi. Mani'atuhum husunuhum min Allahi, kutokana na Allah, yani Allah hawezi kufikia ndani ya kwao. Walifikiria hivyo wao, kwa sababu hawa Mayahudi wote wana desturi hawakai ndani ya Madina, ndani ya tauni hasa, nje nje majengo yao yamejengwa na mzunguko wa nini, makuta marefu na madhubuti sana, husun, ngome, wanakaa katika ngome. Hivi ndivyo walivyo daima wanajilinda katika kila njia. Maana husunuhum, lakini wanajilinda min Allahi, lakini Allah faatahum Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafikia min haithu lam yahtasibu, kwa mahali ambapo wasipotegemea, wasipotazamia kwamba haimo katika husbani yao, katika hisabu zao. Min haithu lam yahtasibu. Ninakupeni tafsiri haraka kwanza hivi hivi. Waqadhafa, lakini kila neno hapa nataka waqfa kidogo. Waqadhafa, qadhaf bimaana nini? Wakarushia. Waqadhafa, waqadhafa nini? Lakini hapa qadhafa fi qulubihim arru'b, Mwenyezi Mungu akavurumishia. Qadhf yani kurumishia au kuwatia, kuwarushia. Lakini hapa tukieleza qadhafa kitu gani? Kapiga bastola, karusha jiwe, hapa nini? Ru'b. Ru'b khawfun shadid, hofu ya hali ya juu kabisa, ru'b. Basi Mwenyezi Mungu akavurumishia nini? Waqadhafa fi qulubihim, katika nyoyo zao arru'b, hofu kubwa. Kwa hivyo unaweza kusema kwa ufupi akawatia katika nyoyo zao hofu. Nimekupeni ile asli ya maana neno ili nini mpate kujua neno lilokuwa bora kutumika kwa wepesi. Hutaki ile maana asli ya qadhafa, lakini nini Akawatia ndani ya nyoyo zao nini? Hofu, eh? Wakadhafa fi qulubihim ar-ru'b, ikawa inatokezea nini? Yukhribuna buyutahum, wakawa wanakaa kibomoa na kuharibu nyumba zao. Yukhribuna buyutahum, wanabomoa bomoa nyumba zao, biaidihim, kwa mikono yao wenyewe, wa pamoja na aidi lmuminin, mikono ya waumini. Fa basi fa'tabiru, zingatieni, ya ulil absar, enyi wenye macho. Enyi wenye absar hapa bimaana wenye macho, wakatia katika nyoyo zao, wakafikiri, wakatia katika bongo, wakazingatia, waone, wakajirakibishe. Taib, nakuja maana sasa. Sabaha lillahi tushaelezea vizuri, ma fi samawati wa ma fi ardhi wa huwa al-azizu al-hakim. Mwenyezi Mungu mtukufu, sifa zake za utukufu, al-izza wal-hikma, katika sifa hizi mbili. Lakini utaona kwamba sura hii kama ilivyo sura kabla, Allah akatajwa katika aya zote 22. Hakuna aya moja katika sura Mujadila isitajwe kauli Allah, izzatullah. Hapa sura hii inataja sifa zake na hasa aya za mwisho tatu. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliq al-bari al-musawwir lahu al-asma'u al-husna, ni yake majina yote ya mema. Subhanallah. Kwa hivyo sura hii imejaa utukufu wa Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukitizama hapa, huwa al-Aziz wal-Hakim, kama ilivyokuja katika sura Al-Hadid, hivyo hivyo, sabaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-Aziz al-Hakim. Nguvu zake na uwezo wake kufanya jambo. Inakuja aya ya pili, huwa alladhi. Inapokuja aya kama hii ya pili, huwa alladhi, ni yeye Allah aliyefanya kazi hii. Kazi iliyofanyika hapa, alladhi akhraja alladhina kafaru, aliwatoa wale waliokufuru. Labda itakuja swala, kuna lazima kutaja huwa alladhi? Kwani ingelikuja mfano nini? Ingelikuja sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu al-hakim alladhi akhraja, ambaye inakuja inaendelea tu, sifati mubashira inakuja moja kwa moja. Hata wakati mwingine kama mfano katika surati Ibrahim tunasoma nini? Aya mbili pamoja unachanganya. Surati Ibrahim tukitizama aya ya mwanzo na ya pili inasema nini aya? Aya inasema Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nuri biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, ila sirati al-azizi al-hamidi, katika njia ya al-azizi al-hamidi. Aya pili Allahi, inaendelea sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake, ila sirati al-azizi al-hamidi Allahi. Tusomi Allahu hapa kwa sababu inaungana na nini? Aya kabla Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ukisimama ila sirati al-aziz hamid unasoma Allahi alladhi, ni aya, ni kauli ya pekee kwa kasra katika msahafu haiji Allahu, lakini mtu kwa paparapara kusoma atasoma Allahu alladhi, lakini la, hii kwa sababu ila sirati al-aziz, ila sirati al-hamidi, ila sirati llahi. Kwa hivyo wakati mwingine unapotizama aya inapoanza kama hivi, huwa alladhi, inafahamika huwa nani katajwa kama. Unaweza ukasema ingelikuwa si Qur'ani, ungeweza kusema alladhi bila huwa. Taib, kama si Qur'ani pia unaweza kusema Allahu alladhi. Aina tatu, alladhi bila huwa bila Allah, au Allahu alladhi, Allahu alladhi akhraja alladhina kafaru, kama kwamba Ni aya yenye kueleza sentence yake mpya, mtenda ni Allah alladhi ambaye kafanya nini? Akhraja alladhina, au sio? Kama kwamba natajwa mara mwanzo, la aya atakulinganisha na mwanzo. Sabaha vinamtakasa na kumnini na kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye huwa Al-Aziz Al-Hakim, ni yeye mwenye sifa za mwanzo. Kwa nini astahiki kusabihiwa? Kwa sababu huwa alladhi. Kwa hivyo natia uzito wa kuonesha kitendo hichi kakifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi waumini hamna mkono ndani yake. Anta ya Rasulullah huhusiki na jambo hili eh?